Naitwa Muhammad Matano, afisa masoko TAMEA. Asanteni sana wandugu waandishi wa habari kufika katika makao makuu ya taasisi ya Al Firdaus. Lakini lengo kubwa ni kuweza kufanya uzinduzi au kuwataarifu wa Tanzania kwamba ile siku tuliokuwa tukiisubiri kwa hamu sana imefika, imewadia. Siku yenyewe hiyo tunaenda kufanya kuweka historia kubwa Tanzania, kwa maana ya kwamba ni tuzo za kwanza za Kiislamu au za Waislamu kuweza kufanyika ndani ya ardhi yetu hii ya Tanzania katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale JNICC. Tanzania Muslim Emerging Youth Awards ni tuzo ambazo zimelenga kumzawadi, kumtambua na kuweza kumpatia hongera kila kijana wa Kiislamu aliyopo katika fani yoyote ile anayoifanya, lakini anafanya kazi zake na shughuli zake either talented ama professionally, amekuwa trained, lakini bado hajaacha Uislamu wake, yuko within his or her modesty. Kwa hiyo tunawatakia sana wale waliojinominate au walioshiriki, nominees wote, tunawatakia kheri katika mashindano haya, lakini vile vile pia tunawaomba Watanzania wote kuweza kujitokeza katika ukumbi ule kwa maana ya kwamba kuna utaratibu umewekwa wazi wa kuweza kufika katika ukumbi ule. Wakiufuata wataweza kuwa wamoja wa watu ambao kwamba wametengeneza historia Tanzania. Sisi hatuna ati class fulani ya watu maarufu watakaopewa tuzo, isipokuwa ni wale wote ambao wameweza kujinominate, yani kujichagua ili waingie katika ushindani huu. Lakini tuzo zenyewe zipo katika kategori 13. Kuna kategori nyingi ambazo zimefika 13, ila pia kuna tuzo za wale watu ambao wameshapita umri wa miaka 45, tunawaita special awards, ndio watakaopewa. Labda hapa ndio tunaweza tukaangalia ukubwa wa jambo litakavyokuwa. Tunatarajia watu wengi ambao kwamba ni maarufu hapa nchini Tanzania wataweza kujitokeza. Profesa Asad ni chief judge katika benchi la majaji 6 ambao ndio wameshughulika kuweza kuwachambua ama kuwavet hawa vijana takriban 39 ambao wameingia katika ushindani huu. Labda nikitaja tu benchi la majaji linaongozwa na Profesa Asad, anafahamika sana, alikuwa ni CAG wa nchi yetu ya Tanzania, lakini vile vile pia naibu chief assistant wake ni Profesa Hassan Mshinda, akifuatiwa na Profesa Mohamed Hafidh ambaye ni mwenyekiti wa PDB Zanzibar, lakini akifuatiwa na Profesa Ahmed Hikmani, ni mmoja katika wakufunzi katika chuo cha Suza Zanzibar, lakini vile vile pia akifuatiwa na Dr. Huda ambaye ni mmoja katika wakufunzi kule Suza Zanzibar, lakini vile vile pia tuko naye Judge Mariam ni mmoja katika lecturers University of Dodoma. Kwa hivyo hiyo ndio safu ya majaji. Mgeni rasmi wa tukio hili ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh wetu mkuu Dr. Abubakar bin Zubair, ndio anatarajiwa kuwa mgeni rasmi, lakini kuna wageni wengine wengi waalikwa wataweza kufika pale kama mabalozi wa nchi mbalimbali, viongozi wa taasisi za kijamii na za kiserikali watakuwepo pale pia, na mabenki yatakuwepo pale. Kwa hiyo ni tuzo ambazo zimebeba safu kubwa sana ya watu maarufu. Tuzo hizi zitakuwa tarehe 10 mwezi wa 11 katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere JNICC pale Posta. Kiingilio ni kadi yako. Wale wote walioshiriki pia wamepewa kadi za kuingia, lakini na vile vile pia ukitaka kuja kuingia ili ushuhudie historia hii ikitengenezwa ndani ya Tanzania utahitaji kuwa na kadi. Labda tu tukushauri ambao unatufuatilia uweze kupitia katika social media platform zetu uweze kupata utaratibu kamili wa jinsi gani utaweza kufika pale. Zoezi zima linaanza kuanzia saa 9 alasiri na tunatarajia kumaliza mishale ya saa 1 au saa 1:30 magharibi pale. Kwa wale ambao hawataweza kufika ukumbini, tutakuwa live, tutarushwa mubashara kupitia national broadcasters kama Azam kwa maana UTV, ZBC2, Zanzibar TV, lakini vile vile pia na Dua Online TV ambayo ni social media platform na nyingine nyingi ambao kwamba wanaweza kufika pale kama kina Babdeo, Saimu Gwao, Millard Ayo na wengine wote ambao wanaweza kufika pale. Mnakaribishwa kwa ajili ya kuweza kurusha tukio hili la kihistoria kwa mara ya kwanza ndio linafanyika katika ardhi ya Tanzania.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rehana Gulam Hafiz Mukaddam, Ni moja ya board member wa Al Firdaus Charitable Foundation ambayo makao makuu yetu yako Kinondoni, Wibu Street. Kwanza kabisa napenda kutoa shukurani za dhati kwa waandishi wote mlioweza kutufikia leo hapa, na pia nilikuwa nataka kuelezea historia kwa ufupi kuhusu Al Firdaus na muweze pia mkajua nini hasa Al Firdaus inachofanya au inachangia katika jamii. Al Firdaus ni charitable foundation ambayo imekuwa fund kama sijakosea ni 2015, na pia imeweza kutoa mchango mkubwa katika jamii. Na ninaposema kwamba kutoa mchango mkubwa katika jamii ni kwamba kuna project tofauti tofauti ambazo zimeweza kuwa initiated by Al Firdaus Foundation, ambayo ikiwemo ni ujenzi wa misikiti ambayo takriban mpaka sasa hivi tumeshajenga misikiti 140 ndani ya jiji ya Dar es Salaam na mikoa mbalimbali ikijumuisha pia na vijiji vidogo vidogo. Pia Al Firdaus tumeweza kutoa mchango mwingine katika jamii wa kujenga madrasa ili wa vijana wa Kiislamu waweze kupata elimu ya kidini, ambayo takriban mpaka sasa tumeshafanya ujenzi wa madrasa 180 ndani ya nchi, na pia tumeweza kuweza kukamilisha project za uchimbaji wa visima. Katika uchimbaji wa visima kuna categories mbili. Tumechimba visima vikubwa ambavyo ni takriban 120 na kuna visima vidogo ambapo mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea tumekamilisha project ya almost visima vidogo 18,000 kwenye sehemu tofauti tofauti ndani ya nchi. Okay, na mbali na hizo project ambazo tunajua kwamba ni masuala ya kijamii, pia tumeweza kuwasaidia kuwajengea wajane nyumba. Tumeweza kutoa kuwasaidia ambao kwa ajili ya wanawake wakina mama ambao wamefiwa na waume na wana watoto na pia hawana uwezo. Kwa hiyo waliweza sisi kwa sababu tuna team, special team ambayo inatembelea sehemu tofauti tofauti ambayo inatuletea zile data na uhitaji wa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tunapopokea yale maombi na ule uhitaji unavyotufikia ofisini kwetu, tunaanza kuuchanganua na kuweza kufuatilia, kuweza kujua kiundani zaidi kwamba huo uhitaji kweli upo na jinsi gani tunaweza tukasaidia, na hapo ndio Al Firdaus tunachukua jukumu na kuweza kukamilisha kile ambacho kinachohitajika. Kwa hiyo mbali na nyumba za wajane tumeweza kujenga Al Firdaus kama Al Firdaus, pia tuna orphanage center yetu ambayo iko Kigamboni, ambayo takriban mpaka sasa hivi tuna watoto 40, lakini jengo letu linaweza kuhimili watoto 70 kuweza kuwaweka, na muda wote mtu yote ambaye anataka kwenda kutembelea sehemu kama hiyo tunawakaribisha. Na mbali na hapo pia tumeweza kutoa mchango mkubwa katika mambo ya matibabu. Tunajua kwamba changamoto ni nyingi na ugumu wa maisha ni mkubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo Al Firdaus pia tumeweza kulenga hasa wale walengwa ambao wanahitaji matibabu, sio ndani ya nchi tu, hata pia nje ya nchi. Takriban nikisema nje ya nchi, mpaka sasa hivi tumeshaweza kupeleka wagonjwa 50 kwa ajili ya matibabu na operation kubwa kubwa, na pia ndani ya nchi takriban wagonjwa 200 wameshahudumiwa na Al Firdaus Foundation. Na pia kitu kingine ambacho nachotaka kukielezea ni kwamba Al Firdaus ni foundation ambayo inajitegemea na mchango wake wote unatokana ndani ya members wa Al Firdaus. Kwa hiyo sio kwamba labda tunategemea kutoka nje au tunakuwa tunatembelea au tunatafuta sponsors au tunafanya events kwa ajili ya ku raise funds kwa ajili ya project. No, ni taasisi ambayo inajiendesha na wanachama wake wenyewe. Na kama vile tunavyojua sasa hivi kwamba Watanzania mashallah, sio ndani ya nchi tu, wako hata nje ya nchi tofauti tofauti, ambao wao pia wanatoa mchango mkubwa katika taasisi yetu. Na sisi pia tunakuwa tunapenda kabisa kwamba jinsi tunavyopata zile project kwamba tunaziweka yani tunakuwa tunatumia uwazi zaidi kuweza kuwaonyesha hata wale watu ambao wamejitolea wakajua kwamba kile walichokitoa kwamba kimefanya kazi gani na kimefikia wapi na kama kimekamilishwa. Pia tunapenda sana kualika wale ambao japo kuwa ni board members, ni wanachama wa Al Firdaus, lakini tunapenda kuwaita na kuwajumuisha katika ufunguzi wa project yoyote ambayo tunaifanya. Na mbali na hapo, Al Firdaus kama Al Firdaus ina jengo lake lenyewe la Wakfu ambayo ndo leo mmekuja kututembelea. Hili ni jengo zima ni la Al Firdaus na limejengwa kwa kutumia nguvu za wanachama wake wenyewe, ambao ukiangalia kwamba floor ya kwanza, floor ya pili ni tuna ofisi zetu ambazo ndio makao makuu, na kuanzia huko juu kuna wapangaji. Kwa hiyo chochote kinachopatikana kutoka kwa wale wapangaji, basi Al Firdaus inatumia katika project zake ambazo ndio hizo ambazo nimezielezea awali. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha Watanzania wote, napenda kuwakaribisha sana, mje mtutembelee kwa kitu chochote mnachotaka kujua, kama mna idea, kama kuna kitu, kuna yani anything, unajua sio kwamba lazima pesa tu, no. Hata kama kuna idea, kuna advice ambazo mtu anahitaji kutupatia, tunapenda kuwakaribisha sana. Wabillahi tawfik, alhamdulillah, wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.